E Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa yenye nguvu kupita wewe, miji mikubwa uliojengwa hata kuta mbinguni, watu wakubwa, watu warefu, biashara kubwa, huduma kubwa, elimu kubwa. Mstari wa 3 anasema, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atakayekutangulia na kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza kwa upesi, kama Bwana alivyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza katika ibada hii, kila kizuizi kilichosimama mbele yako kiteketee kwa moto wa Yesu. Ninatangaza kwenye ibada hii, kila kizuizi kilichosimama mbele yako, kizuizi kwenye biashara, kizuizi kwenye ndoa, kizuizi kwenye uchumi, kizuizi kwenye huduma, kiteketee kwa moto wa Yesu. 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 Ufunuo 3:8. Nasikia nguvu za Mungu sasa zikianza kutembea ndani yangu. Nazihisi kabisa. Nazihisi kabisa. Ufunuo 3:8. Maraboshia. Hakuna kizuizi kitakachosimama mbele yako. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba wewe umefunguliwa mlango, hakuna atakayeweza kuufunga. Umefunguliwa mlango kwenye biashara yako, umefunguliwa mlango wa kwenye ndoa yako, umefunguliwa mlango kwenye elimu yako, umefunguliwa mlango kwenye huduma. Hata kuwepo atakayefunga katika jina la Yesu. Hakuna majini atakayofunga, hakuna mapepo atakayofunga, hakuna wachawi watakaofunga, hakuna waganga watakaofunga. 2000.